Ni asubuhi nyingine katika kijiji cha Uturo, wilayani Mbarali mkoani Mbeya. Kwa takriban miaka 18 hakuna taarifa ya kifo cha mjamzito katika kijiji hiki. Lakini leo hii hofu imetanda. Kufuatia mvua kubwa hivi karibuni, barabara iendayo katika zahanati kijijini hapa imeharibika. Wanakijiji sasa wameamua kwa kauli moja, akina mama, vijana kwa wazee, kwamba barabara hii isiwe chanzo cha kifo cha mjamzito. Hofu ikiwa ikiachwa inaweza kutia doa rekodi waliojiwekea kwa miaka mingi katika kuboresha afya ya mama na mtoto bila kujali itikadi zao za siasa.
Mimi ukawa tena Chadema People's masaa 24 mpaka nakwenda kaburini na Chadema yangu. Yaani tumeunganika, hatuna vyama hapa ila ni roho ya mtu.
Ni roho ya mtu.
Maendeleo hayana vyama, nataka tufanye kazi kama alivyosema Magufuli, nataka tufanye kazi.
Hapa bwana, ninapakia kifusi bwana kwa ajili ya kuziba mashimo yaliyopo barabarani. Manake wamama wanaopata ujauzito hapa, kuna siku moja bwana alipata panja kwa ajili ya barabara mbovu.
Wewe utadondoka. Wewe utadondoka. Utadondoka.
Aha.
Kwa hiyo tumeamua tufukie si wenyewe. Wanapata tabu pale wanapotaka kujifungua. Kwa hiyo tunapowapeleka hospitali ya wilaya, manake haipitiki. Tumeamua kufukia mashimo yote yaliyopo kwenye barabara yetu.
Kazi inaendelea bila kuingoja serikali ya halmashauri.
Kwa kweli barabara ni mbaya sana, viongozi wetu wameshatusahau kabisa bonde hili.
Aha.
Kwa hiyo tujitoe sisi wenyewe tutengeneze hii barabara.
Aha.
Tunaocheki gari hatuna maana, tunatumia usafiri wa shambani huu. Hizi wamejitolea wenye pato wamejitolea kila mtu kama zifanye kazi tuweze kutumia. Kazi maana moja ni nguvu.
Nchini Tanzania inakadiriwa kuwa wanawake 8,000 hufariki kila mwaka kutokana na uzazi usio salama. Na ripoti ya hivi karibuni inasema vifo vya wajawazito vimeongezeka kutoka 432 hadi 556 kati ya vizazi hai 100,000. Lakini je, kijiji cha Uturo chenye wakazi takriban 5,000 wamefanikiwa vipi kudhibiti vifo vya wajawazito kwa kipindi cha miaka zaidi ya 18? Je, ni msimamo wa kina mama katika kuzingatia afya na kujitegemea? Je, wao wana kituo cha afya kinachojitosheleza? La hasha. MCL Digital inazo taarifa kwamba zahanati hii haina gari la kubebea wagonjwa. Pengine waweza kudhani mafanikio yao ni kutokana na miradi ya wadau wa maendeleo. Lakini hayo yote ni mengineyo tu. Ukweli haswa kuhusu hili na historia ya mafanikio haya anajua vyema tabibu huyu, mganga mkuu wa zahanati ya Uturo, Bwana Wilson Chota Mganga. Na hapa anatupeleka moja kwa moja katika historia kuanzia mwaka 1993 alipoanza kazi katika zahanati hii. Hakuna kompyuta hapa na takwimu zote huwekwa wazi.
Huu ni mwaka niliofika 1993. Lakini katika mwaka huu nilipopata hizo taarifa nilizokuonyesha kwenye diagram ile, nikaanza sasa kuzunguka kuangalia ni kwa nini sababu kumbe kuna vifo vya kina mama watatu au hapa. Haya, na vifo vya watoto wachanga watano kama unavyoona ramani hii. Sasa katika hali hii mimi ilinisononesha. Katika taarifa zao zote walizonipa nikaamua kuchukua haya mambo mawili, akina mama watatu, hatimaye watoto watano. Ndipo nilipokuwa naingia hapa sasa kuzungumza na watumishi wenzangu hapa wa zahanati kwamba jamani, kuna hali ambayo inatisha, na kweli wakaniambia bwana, wiki mbili zilizopita kulikuwa na kifo cha mama mjamzito, alikufa hapa mtaani. Lakini wananchi waliniambia kuanzia miaka iliyopita ni akina mama watatu wajawazito na watoto watano. Ndipo 1993 ndio taarifa nilizokuwa napata kwa wananchi pamoja na watumishi wenzangu.
Hapo ni mwaka 90 na ngapi?
Ndipo nikaamua sasa kwamba nianze kuchunguza ni nini kinachopelekea akina mama wafe. Je, mawazo yangu inawezekana labda ni malaria. Malaria ikimpata huyu mama mjamzito amefyonza damu na hatimaye kufikia kufa. Je, inawezekana ni kaswende, magonjwa ya kaswende, kwa sababu na yenyewe mama mjamzito kama ana gonjwa la kaswende, wadudu wake wanaingia moja kwa moja mpaka kwenye kule ndani ambako yuko mtoto. Je, ni kwa ajili labda papasi? Na papasi vile vile naye analeta homa mbaya kiasi kwamba anaweza kafa mama pamoja na mtoto. Basi ndio nikaendelea katika uchunguzi huo. Kwa hiyo mwaka 1994 ninaendelea 95 96, 97 mkakati ukaanza kuundwa. Kwa sababu makaburi nilipoenda huko mtaani sio watoto wachanga watano tu, walikuwa watoto ni wengi zaidi ya 30. Kwa sababu makaburi nilikutana makaburi mapya na makaburi mengine ya zamani. Lakini nilipokuwa nazunguka, ukikuta kikundi cha akina mama, nitakuonyesha akina mama ambao walikuwa nawakuta wanasononeka wenye umri huo. Akina mama walikuta kikundi labda watatu wanne, ujue ndani kuna maiti. Na maiti hiyo walikuwa inajulikana kwamba mtoto yule anaitwa sio riziki. Kwa hiyo nilikutana na makaburi mengi ya kina sio riziki. Lakini nilipofika sasa hiyo mwaka 1997, mkakati tukaona jamani, hapa ili kuzuia vifo hivi peke yetu kama watumishi wa zahanati hatuwezi. Kwa hiyo tuhusishe jamii katika kitongoji, wawe viongozi watatu. Ambaye mmoja wapo atakuwa mwenyekiti wa uzazi na mtoto, atakuwa katibu wa uzazi na mtoto pamoja na mtunza fedha. Kwa sababu huko mtaani wao wana zile sheria ndogo ndogo za halmashauri kwamba mama asipopima labda hataki kupeleka mtoto kliniki. Sasa sheria zile ndogo ndogo tuliona kwamba hizo zitumike hizo, lakini wapatikane viongozi watatu. Sasa miaka inayofuata ulinzi sasa tayari kwenye vitongoji kama unavyoona ni sifuri sifuri yote miaka, hakuna sio riziki tena mpaka 2015, 15, mpaka hivi ninavyozungumza 2017 hakuna sio riziki tena.
Tabibu huyu alitoa elimu kwa wanakijiji na viongozi, na wote wakaitikia wito wake kwa hamasa kubwa sana. Wakazi wakaunda vikundi kutimiza azma hiyo.
Omwe bainja, omwe bainja msabaja bana, owe msabaja bana, owe msabaja babiri batatu, owe msabaja batayi basanu, owe msabaja bana, owe msabaja bana mwe, owe msabaja bana. Omwe bababa, omwe bababa mlela jabana.
Akina mama hawa ni kati ya wengine 36 wenye jukumu la kufuatilia mienendo ya wajawazito kijijini. Wao hujiita makomando, na huu ni wimbo wa kuhamasisha jamii kufuata huduma za afya, maudhui yakilenga ushiriki wa akina baba. Miaka ya nyuma akina baba walikuwa wakikwepa kushiriki katika masuala ya afya na mama na mtoto, lakini baadaye hadi kufikia mwaka 2016 ushiriki uliongezeka.
Lakini hakuna baba hata mmoja, sifuri. Au akina baba. Akina mama wajaribu kuja, lakini akina baba sifuri, mwitikio hamna, kwa sababu habari za kuja na mama kwenye zahanati wameongozana ilionekana ni mila ambayo inasema baba yule inaonekana kwamba amewekewa dawa, kwa hiyo mke wake kama amemshika masikio. Hiyo ndio mila na desturi ya hapa. Haya, twende mwaka 2000. Mwaka 2000 na yenyewe tumejaribu kusemple. Angalia 2000 na yenyewe akina mama wanajitahidi kuja, lakini akina baba mwitikio haupo. Akina baba mwitikio haupo. Tumeenda nao 2000 miaka yote inavyokwenda hii 2015, hii 15 hii ndio ile ambayo tulioanzia. Lakini kuna taarifa tulivyoendelea miaka yote. Sasa kuanzia miaka ya 10 na kama unavyoona 2015 hii hapa, 2015 hii hapa. Mama na baba wanahudhuria wote. Hayo ndio matunda ya mti ule, mti wa peni, kwamba sasa hivi male involvement ipo. Haya, mama 9 na kina baba 9, 15 na kule 15 wanakuja pamoja mpaka sasa hivi. Haya, 16, 2016 hii hapa. Akina mama mnavyoona 15 na akina baba 15. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12 na kina baba ni hivyo hivyo wanaendelea. Na alafu wana tabia sasa, hata kama mama ana shughuli zingine, baba anachukua jukumu la kuweza kumsaidia mtoto wake.
Omwe bainja msabaja bana, owe msabaja bana.
Mmoja wa waimbaji ni mama huyu aliyeishi hapa kwa miaka mingi. Anasimulia jinsi jamii ilivyohamasika baada ya tabibu Chota Mganga kutoa elimu.
Mimi kijiji cha Ukwama nitoka nizaliwe nipo hapo hapo na mpaka na saizi mpaka nipo hapa.
Kijiji cha Ukwama ndo kipi?
Ukwama hapa kilikuwa Uturo ni kimoja, wakapachua saizi.
Ndo
Vipo hapa Uturo mbele yake kidogo, lakini muhudumu ni hapa hapa.
Ni hapa hapa Uturo.
Sasa wakati huko nyuma ni kweli Tumeponza wenzetu wengi wamekufa na vitoto vimekufa vingi. Sababu kwanza chanjo tulikuwa hatuzioni za maana, sababu hospitali zilikuwa mbali. Halafu tukiwa tuna mimba tulikuwa kuja kupima kliniki, ukimwambia mume wako twende wote ili tukapate ushauri kule, na utakachopata ushauri huku ukienda kumwambia walikuwa wanabishia. Sasa na kuzaa tulikuwa tunazalia nyumbani, hatujui kusema mtoto amekaaje. Sisi ni muda umefika ni kusukuma, hata amelala vibaya wewe ni kusukuma, baadaye unakufa na mtoto amekufa. La sivyo unazaa mtoto ambaye amekufa. Na kuzika tulikuwa hatuziki nje, nyumba jirani hapa na pale huwezi kujua humu mna maiti. Mnachukuliwa wazee kama umri wetu ndio watakaozika yule mtoto ambaye amezaliwa mfu. Halafu tena na kuzika kwenyewe tulikuwa tunazika ndani. Hivi kama anapopita wapawatera hapo hawezi kaelewa kwamba kuna nini, sababu kama mna mtoto aliyokufa humo ndani, hata mume wako mliozaa wote anaambiwa akachangamkage huko, asiweke kuna kuwa huzuni huzuni, utarudia tena kuzaa. Tulikuwa tuna imani hiyo, kama unahuzunika utarudia tena kuzaa hivyo. Kwa hiyo mume wako anaweza kaenda, hata kama mnywaji anaenda kunywa, akanywage tu huko, nyinyi huku mtazika, mnatawanyika. Sasa toka tupate elimu baba alivyotufundisha huyu mganga wetu kwamba jamani, kliniki ni zamana, chanjo ni zamana, kupima wote wewe na mume wako ni zamana, sababu magonjwa mengine walikuwa watoto tunaua kupitia makaswende manini, sababu anakuwa na kaswende muli ndani, mtoto anakufa. Mara nyingine anakufa umo umo, wengi walikuwa wanatoka wameoza watoto. Sasa mpango wa Mungu wa kuozesha mtoto tumboni tulikuwa ni uzembe wa kwetu. Alafu likaendelea mganga wetu huyu kathibiti malaria, akatoa habari serikalini, wakaanza kugawa vyandarua. Tulikuwa tunaenda kulala kwenye vilio baba, tunaenda ukienda na chandarua wanasema huyu anajidai, lakini alivyotoa huyu elimu baba huyu kwenye vilio saizi kila msiba ambaye ana uchungu ukaenda kulala kule akabebe chandarua, tunalala salama. Saizi huwezi ukaona mtoto kachanga kamekufa au vipi malaria yamepanda mtu mpaka akafe, hapana. Labda malaria yazuke kwa bahati mbaya, uwezi ukajua Mungu akipanga.
Kwa hiyo ni kwa muda gani mara ya mwisho umesikia lini kwamba mama mjamzito amefariki hapa?
Lakini ule mwaka kuna mama mjamzito, mimi mwaka hapana, ila nimesahau mwaka, ni mbali kidogo, hata kama miaka sio 8 imepita basi inaelekea kwenye 10. Alikufa mama na mtoto umo tumboni, ikabidi mila yetu akasema tumuite mganga akafanya ya kufanya mle ndani. Sasa mganga na nesi walipoingia mle ndani hakutukujua walifanya nini, tukaona yule marehemu si alikufa na mtoto yupo tumboni, tukaona mtoto naye ana kaburi lake, hatuwezi jua wanesi walifanya nini mle ndani. Ndio ikawa ni pale pale, kuanzia pale ndio tukatangaziwa kwenda kupima wote, mume na bwana, mume na mke wanaenda kupima huko. Toka pale hakuna mtu aliyokufa tena.
Naye katibu wa afya katika kijiji hiki anaelezea namna mkakati wao ulivyofanya kazi.
Kifo cha mwisho kilikuwa mwaka 98 cha mtoto.
Hicho ni kifo cha na cha mama mjamzito
Cha mama mjamzito hapana, hatuna kifo cha mama mjamzito.
tangu lini?
Tangia huo mwaka ulivyoanza mkakati huu hatujapata kifo cha mama mjamzito hata kimoja.
Hata kimoja.
Ni kwa sababu tulivyoanzisha mkakati huu elimu imeendelea kutolewa, mama awai kliniki kwa muda gani. Na sisi hapa mama anawahi kliniki pale anapojisikia kuwa sasa hivi mimi ni mjamzito. Yaani ule mwezi mmoja anavyoona mabadiliko anashauriwa awai kliniki. Atakapofika hapa atafunguliwa kadi yake na kila mwezi anaendelea kuchunguzwa, anaendelea kuchunguzwa. Hiyo imesaidia wamama wengi kugundulika kama ana kidokezo cha hatari kugundulika mapema.
Kwa hiyo akigundulika na kidokezo cha hatari mnafanyaje?
Akigundulika kama wana uwezo hapa wa kukitatua wanatatua hapa. Kama anatakiwa aende mbele wanaandikiwa kuwa kidokezo hiki mtakiwa uende hospitali kubwa. Vile vile na sisi manesi wanatupa taarifa kusema huyu mama huyu ana kidokezo cha hatari, anatakiwa mwenaye karibu kumshauri au anaenda hospitali kubwa au aende akazaliwa hospitali kubwa. Kwa hiyo sisi pale inapofikia tu mama huyu tarehe zake za kujifungua zimekaribia, tunaenda pale kumwambia saizi fungasha nguo uwahi hospitali kwa ajili ya kwenda kujitazamia kule.
Kwa hiyo nyie mnaitwa, kwa nini mnaitwa makomando?
Tunaitwa makomando kwa sababu sisi ndio tunaoshughulika na hii kazi ya kuhakikisha kina mama na watoto Hawapati vifo vyovyote.
Huku mazungumzo haya yakiendelea, wananchi bado wako kazini. Na kumbe tabibu Chota Mganga alitoka katika zahanati na kuwaunga mkono. Na hapa anaelezea jinsi kijiji kinavyoshirikiana na serikali.
Mimi ndio mwenye moyo zaidi wa maendeleo kama haya. Kwa hiyo wananchi tumeshikamana. Wote ni kazi moja. Kama unavyoona kina mama na nini. Hivi sasa kuna barabara ilikuwa inatusumbua huko, tayari tunajaza hapa kwa wachina, zinaenda tupeleka kule. Kwa hiyo haya ndio maendeleo ya kijiji chetu cha Uturo. Sisi maana ya Uturo kwanza ni watu ambao hivi sasa tunalala kwa amani.
Ndio maana ya Uturo.
Kwa ajili ya mambo tunayofanya hapa yanaturidhisha hata mioyo yetu. Kwa hiyo hatusubiri serikali inapoleta nyongeza tunaishukuru. Kwa mfano sasa hivi kuna zoezi la kujenga wodi ya wazazi pale. Kwa hiyo wananchi tayari kwa pesa zao wamechanga wenyewe tayari pale msingi unataka kuanza sasa hivi. Kwa hiyo serikali inapotuletea ile top up sisi tunashukuru, lakini hatuisubiri hiyo kitu kidogo. Kwa mfano barabara imeharibika mpaka tuisubiri serikali kuu, hiyo sivyo. Kwa mfano tulichukua muasisi mwalimu wetu Nyerere, alikuwa na moyo wa kujitolea, na sisi tunataka wana Uturo tunauenzi moyo huo.
Tulipokwenda mahala pa faragha, akanieleza siri za kijiji hiki, huku akionyesha mabadiliko yaliyotokea baada ya kuhamasisha wananchi.
Nilipofika ile mwaka 1993, mambo haya ya vifo vya watoto wachanga na mama wajawazito, hasa watoto wachanga, ilikuwa ni siri. Ni siri kwamba ile maiti kama imetokea mle ndani, yule mama alikuwa mjamzito, hatimaye kazaa mtoto amekufa, basi wanaitana akina mama tu watu wazima kuja kusitiri. Kwa hiyo kama ni asubuhi, basi moja kwa moja inakuwa ni siri hiyo mpaka wanaenda kuzika usiku. Maiti zote zilikuwa zinazikwa usiku.
Kwa nini walikuwa wanafanya siri?
Walikuwa wanafanya siri kwa kuogopa kwamba mtoto huyu akijulikana kwamba kwa mama fulani amezaa mtoto mfu, basi inakuwa kama kuna laana fulani hivi. Kwa hiyo mama aliyezaa na pamoja na baba mwenye nyumba ile, yani yule mkuu wa kaya, inatakiwa aende kule kwamba ni kwenye starehe kule, aende huko asionyeshe kitu chochote. Na wao wakishazika tu usiku wanatawanyika, wala kesho hakuna hata matanga.
Kwa hiyo mlichukua hatua gani sasa?
Kwa tulichochukua hatua sisi ni kwamba baada ya kuona kuweka mkakati ule mwaka 1997 walipopatikana viongozi watatu wa kila kitongoji ambao wana daftari la mama mjamzito na watoto chini ya miaka 5. Hivyo basi mama yote anapopatikana wakishamgundua kule, basi wao wanamtembelea mwenzao yule kwa upendo.
Na sasa anakaribia kustaafu. Mrithi wake anazungumzia jinsi atakavyofanya kazi kuhakikisha rekodi hii inatunzwa.
Nimesha mfuatilia katika shughuli nzima hizi na nimeshapata uzoefu na nafikiri tutaendeleza hili jukumu la uzazi na mtoto. Vile vile tuseme kwamba siri kubwa ni upendo na mshikamano, kwa hiyo tutalifanikisha hili. Kuwa mzee ametengeneza mambo vizuri. Kwa kweli wananchi wana ushirikiano mkubwa. Nilitarajia labda kupata ushiriki hafifu kutoka kwa wananchi, lakini ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Wanakijiji nao wanapumzika baada ya kazi. Kijijini hapa ni mwiko kutohudhuria katika kazi za jamii. Baada ya kazi, wanakijiji wote hukusanyika ili kuweka rekodi za mahudhurio.
Yaani hapo hawa wanaojiandikisha ni kwamba kuna wengine hawajafika kwenye maendeleo. Kwa hiyo mtu kama hajaonekana ambaye aliagizwa kabisa kwamba afike kwenye maendeleo, ana haki ya kulipa faini, ataitwa kwenye uongozi wa kijiji na apigwe faini, sababu ni amri ya kijiji kizima na ni tangazo limepita moja kwa moja ndani yetu sisi wote.
Kwa hapa lazima wajiandikishe.
Kwa hiyo hapa lazima wajiandikishe, na tumeafiki kwamba lazima tutengeneze vizuri hizi barabara kutegemea na mashimo, sababu tunashindwa jinsi wagonjwa wanapotoka zahanati, ndio maana tumeamua tufukie haya mashimo yote.
Mwaka 2017 unayoyoma, watu wanazidi kufanya kazi, lakini nguvu kazi ya taifa inaathiriwa na vifo, ikiwemo vifo vya wajawazito. Serikali na wadau wengine wamekuwa wakijitahidi kutafuta suluhu ya vifo hivi. Lakini je, mfano huu au mshikamano huu wa wanakijiji katika kijiji hiki cha Uturo unaweza kuigwa kitaifa? Nikiripoti kutoka Uturo mkoani Mbeya, mimi ni Siriakus Buguzi, MCL Digital.